Msanii wa Bongo Flava Billnass amevunja kibubu bwana, amevunja ukimya. Kama tunavyoona siku mbili tatu hizi kumekuwa kuna vitu vinaendelea baina ya wawili hawa. Tunajua kabisa Nandy pamoja na Billnass ni wapenzi na ni wapenzi wa muda mrefu sana, na mashabiki wengi wamekuwa wakivutiwa na mahusiano yao. Sasa Billnass ameamua kufungua ukurasa mwingine, yani ameamua kupiga hatua inayozofuata. Ameweza kuonana na wazazi wa Nandy, lakini pia Nandy ameweza kuonana na mama wa Billnass. Sasa hii inaonyesha kabisa wawili hawa mapenzi yao yanazidi kukua siku hadi siku, na usiku wa kuamkia leo Nandy ameweza kufanyiwa surprise na mpenzi wake huyo Billnass. Tunaona kuna video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, Billnass akiwa anamvalisha cheni za gharama mpenzi wake huyo, amemvalisha pete, chains pamoja na heleni. Na baada ya hapo bwana Billnass akasogea upande wa mama na upande wa baba. Hawa ni wazazi wake Nandy, akaanza kumwaga pesa. Bwana akamwaga pesa nyingi sana kama unavyomuona kwenye video hapo, ameweza kumpa mama Nandy pesa, lakini pia hajamsahau baba Nandy. Tunaona kabisa alianza na baba, baadaye akaja kumalizia kumpa pesa mama. Hii inaonyesha ni hatua kubwa sana ya mapenzi kati ya wawili hawa, na wanaendelea kwenda mbele zaidi na kuangalia ni kitu gani ambacho kinafuata. Sasa tunaweza tukategemea ndoa hivi karibuni, wawili hawa wakaamua kabisa kufunga pingu za maisha na kuwa mke na mume. Sasa hii ni kitu kikubwa sana hasa kuona wasanii, manake kumekuwa na story nyingi sana zikiendelea kwamba wasanii mara nyingi huwa hawadumu kwenye mahusiano, lakini kiachana kudumu, lakini pia wasanii huwaga hawaoi au kuolewa. Lakini hii inaonyesha kabisa msanii kwa msanii wenyewe wamedhihirisha kwamba wao ni wapenzi na wanaweza wakafanya vile ambavyo inawezekana kama wapenzi ambao sio wasanii. Kwa kweli inapendeza sana sana, na ukipita kwenye comment wasanii wengine wengi sana wameweza kuwapongeza na wameweza kuonyesha kuvutiwa na hiyo couple. Lakini pia Nandy na yeye amekuwa ni mwanamke mwenye furaha zaidi, ukimwangalia hata kwenye video anatabasamu, ukimwangalia kwenye picha anazopost siku hizi yuko huru. Lakini pia ukiachana na hivyo, wana support na nyimbo yao ambao wamefanya na Mr Eazi kutokea nchini Nigeria. Okay. Sasa hii ni Msasa Media. Endelea kuwa karibu na sisi kwa story kama hizi na mambo mengi zaidi. Lakini kumbuka pia tunapatikana kila kona kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Lakini pia tuko na website inakwenda kwa www.msasaonline.co. Ulikuwa na mimi KEVOHARD, na cha kuomba subscribe our YouTube channel inaitwa Msasa Media. Bwana, Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.